Wapo baadhi ya watu ambao wanazichukulia poa sana simu za Samsung A series. Sasa leo nataka nikupe sifa za kipekee za simu ya Samsung A16 au Samsung A16. Sifa hizi zinaifanya simu hii kuwa bora na simu ambayo inaweza kufaa kwa matumizi yako. Tukianzia na kioo, simu hii ina kioo cha AMOLED chenye ukubwa wa 6.7 na kina refresh rate ya 90 MHz. Mbali na hiyo, kioo hiki kina resolution ya 80 kwa 2340. Simu hii kama unavyoiona kwa huku nyuma ina muonekano wa kamera tatu, na hizi kamera, kila kamera ina kazi yake. Kuna kamera kuu ambayo ina megapixel 50, na kuna kamera kwa ajili ya kupiga picha za upana ambayo ina megapixel 5, na kuna kamera micro camera ambayo ina megapixel 2, na kwa upande wa mbele ina kamera ya megapixel 13. Processor inayotumia hii simu inatumia processor ya Exynos 1330 yenye uwezo mkubwa ambayo inaweza kukusaidia kufanya baadhi ya tasks tofauti tofauti, na inakuja na RAM ya 4 au 16, na storage yake ndani huwa ni 128 au 256. Mbali na hiyo, unaweza kuongezea memory card kwa sababu ina sehemu ya kuweka memory card ya ukubwa mpaka wa terabyte 1 ku expand storage yako. Kwa upande wa betri, simu hii ina betri kubwa sana. Ina betri yenye uwezo wa miliampia 5000. Unaweza kutoka na hii simu asubuhi ikiwa imejaa chaji 100%, ukawasha data na ukaitumia siku nzima mpaka asubuhi tena au mpaka usiku bila kuzima au kuishiwa chaji. Kwa upande wa OS, operating system au mfumo wa uendeshaji, simu hii inatumia Android ya 14 ambao ni latest Android. Kwa hiyo unaweza kuzipata feature mpya na feature nzuri nyingi ambazo za Android wamezileta kwenye latest Android version yao. Ukiachana na mambo yote hayo, tukizungumzia katika uimara, simu hii ni imara sana. Jinsi ilivyotengenezwa, material yake ni magumu sana kuvunjika au kupasuka. Kitu kingine ambacho nimekipenda kwenye hii simu, ina support 5G. Tupo na hizi simu nyingi hapa ofisini kwetu, kwa hiyo unaweza kuwasiliana na sisi kupata hii simu kwa gharama nafuu sana.